Mpendwa mwana wa Mungu, na kusalimu katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Natumia fursa hii kukukaribisha sana kwenye mafundisho yetu ya kila wiki ambayo tunaachilia kwenye channel yetu ya Family of Praying Women, the Family of Praying Women, mahali ambako tunahudumia watu kwa maombi, kwa neno, kwa tafakari, lakini pia kwa semina mbalimbali. Basi nitumie fursa hii kukukaribisha mwana wa Mungu kwa ajili ya tafakari ya neno ambao tunaliachilia siku ya leo lenye kichwa kinachosema kuomba kibali kwa Bwana. Kuomba kibali kwa Bwana. Kuomba kibali kwa Bwana. Kabla sijaendelea na somo hili, ningependa niombe kidogo, alafu baada ya hapo nitakuelezea kwa nini ni muhimu kuomba kibali kwa Bwana, au ni mambo gani ambayo yanaweza kutokea kwenye maisha yako yakakunyima kibali au yamepelekea you are not comfortable enough. Unapitia kwenye makundi mengi ya uadui na unakosa kibali. Kwa hiyo umekuwa ni mtu wa manunguniko, umekuwa ni mtu wa machozi, umekuwa ni mtu ambaye unakuwa isolated. Natamani nitakapokufundisha somo hili la kuomba kibali kwa Bwana, mara moja kabisa uende kuanza maombi ya namna hiyo, na Mungu atakufungulia mlango ambao utamshangaa. Basi na tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Mungu wa kibali, wewe uliyetubeba katika msalaba wako na ukachukua madhaifu yetu ili sisi tupate utukufu, ulituvarisha vazi la utukufu na heshima, ndicho kibali ulichokibeba, na hata sasa tunatakiwa kutambulika katika hiyo hekima na katika utukufu huo na katika heshima hiyo kupitia jina lako. Basi utufundishe mwenyewe kupitia neno hili na utusaidie tupate kukusikia na kutembea katika kweli yako. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Tasoma kutoka kitabu cha Luka Mtakatifu sura ile ya 2 na ule mstari wa 52. Neno la Mungu linasema, sura ya 2 na ule mstari wa 52. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Narudia tena. Naye Yesu akazidi kuendelea katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Katika maisha tunayoishi, tumekuwa na waombaji wengi. By the way, tumekuwa na huduma nyingi online, tumekuwa na huduma nyingi hapa duniani, na tumekuwa na makanisa mengi, tumekuwa na wahubiri wengi, na ziko theolojia nyingi sana ambazo zinasisitiza watu kutembea au kuishi na watu ambao ni imani moja. Sijui kama ninaeleweka vizuri, niweke vizuri hapa tafadhali. Yaani wana encourageana, wanashauriana, wanatiana nguvu kuishi au kutembea katika watu ambao kama ni wale wanaosema tumeokoka, hao tu ambao wameokoka, hao hawajaokoka ni hao tu ambao hawajaokoka. Lakini mimi na mtazamo tofauti hapa. Na mtazamo tofauti kwa mtu yeyote ambaye tayari amebatizwa na ni Mkristo na amepata kipaimara na anaendelea kukulia wokovu, kwamba tumewekwa katika uso wa dunia, katika uso wa dunia kukubalika kwa watu wote, kwa Mungu na kwa wanadamu. Na Biblia imeweka wazi, utasemaje ninampenda Mungu nisiyemuona, wakati huo namchukia? Aidha si chuki ya mauaji, lakini ni chuki isiyokuwa ni hali ambayo moyo wako haumthamini kwa sababu si mtu wa dhehebu lako au si mtu wa imani yako. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo kuna watu wengi wamepata shida makazini kwa kuwa wanaofanya nao kazi labda ni watu ambao wana maisha fulani. Kuna watu wamepata shida kwenye mitaa wanayoishi, labda kwenye mtaa huo wanakoishi kuna watu wana mfumo wa maisha fulani.
Kuna watu wamepata shida kwenye mashule. Kuna watu wamekuwa antisocial completely, bila hata kuwa psychological reason, lakini kwa sababu ya spiritual idea wamekuwa totally antisocial. Kwa hiyo hawana tena network na formation ya watu. Kuna watu wamepata shida kwa mabosi wao, hawaoni furaha pale kazini. Kuna watu wanapo mahakamani leo hii na hawaoni haki ya Mungu ikisimama kwa ajili yao. Nataka nikufundishe from today kuwa na tabia ya kujiombea maombi ya kibali. Kibali ni namna ambavyo mtu anapokea upendeleo kwa Mungu na kwa watu. Kwa hiyo Mungu alipotuumba alituweka kwenye uso wa dunia ili tuweze kukubalika kwa wenzetu, lakini pia na kwa Mungu. Na Mungu ameamua kutupa kibali ili wale watakaotutazama wawe wale ambao wameokoka au hawajaokoka, kwa njia ya maneno yetu, kwa njia ya mitazamo yetu, kwa njia ya matendo yetu, watakapotuona wavutiwe na huyu Yesu tuliyembeba. Kwa hiyo lengo kubwa la kuomba maombi ya kibali, pamoja na kwamba ni kuvuka kwenye michakato mbalimbali ya maisha, lakini pia ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kwamba Yesu aliyeko ndani yako, wale wote wanaokutazama wavutiwe na hiyo mbegu ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo utakapoona wewe ni mtu unayetengeneza maadui, wewe ni mtu ambaye unasema by the way, ananichukia huyu mtu kwa sababu hajaokoka, unafurahi kuwa na maadui. Ninasimama kwenye madhabahu hii, ninakushauri kwa neno la Bwana, usifurahi kutengeneza maadui, usifurahi kuona maadui ni sehemu ya maisha yako. No, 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 no. Ni lazima ubebe amani kwa watu wote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Lazima ubebe amani kwa watu wote. Mahali ambako hapana amani kwenye ofisi, utakapokanyaga wewe, hakikisha ile amani inaonekana. Unapopewa kwenye kijiji mahali unaishi, umeweka kwenye mkoa mahali kazini, umeweka kwenye tarafa mahali, umejenga nyumba kwenye mtaa fulani, jambo la msingi ni kuhakikisha amani inaletwa pale. Hawa watu wanamjua Mungu, hawamjui Mungu. Tunachokitafuta ni amani, tunachokitafuta ni kibali, ili Mungu tuliyembeba akubalike kwenye ile eneo. Na ndio maana Daudi akafanya maombi. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 19 na ule mstari wa 14, acha nikusomee Zaburi ya 19 na ule mstari wa 14, anasema hivi. Daudi anasema kwa kinywa chake, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo wangu yapate kibali mbele zako, e Bwana, mwamba wangu na mwokozi wangu. Maana yake kabla hujatoka kwenye nyumba yako ni lazima ufanye maombi Bwana, umwambie Bwana, nitakayekutana naye, nitakayemsemesha siku ya leo, maneno nitakayoyatoa yawe na kibali kwake, mawazo nitakayowaza. Mmekaa kwenye vikao, kwenye sehemu ya bodi, kwenye sehemu ya ofisi, mawazo nitakayoyatoa yapate kibali kwa wale watu. Fanya maombi ya namna hiyo, mtamkie Bwana, mwambie leo Mungu, ninakuja mbele yako, maneno yangu, mawazo yangu, matendo yangu yapate kibali mbele ya watu. Uwe na uhakika kwamba kila utakachokisema kitakubaliwa. Hautakuwa ni mtu wa kisilani. Kuna watu ni watu wa kisilani. Hautakuwa ni mtu mwenye mudi, watu wa kununa tu. Hata hujakosewa na mtu unanuna. Wewe mwambie Mungu, nitakayekutana naye mtu siku ya leo, kunapotoka kwenye nyumba yangu, nikisema habari yako, lile neno lisibadilike kuonekana nimemtukana. Aipokee kwa furaha. Nitakaposema halo, unaendeleaje, aipokee kwa furaha. Manake neno lako lina kibali kwa Bwana, na kila atakayelisikia neno lako Atavutiwa nalo. Daudi akafanya maombi, maneno ya kinywa changu, na sio maneno tu, na mawazo nitakaloliwaza liwe na kibali, lisiwe na uovu, lisiwe na malipizi, yasiwe ni mawazo ya fitina, yasiwe ni mawazo ya magomvi, yasiwe ni mawazo ya mauti, yasiwe ni mawazo ya migogoro, yasiwe ni mawazo ya kutapanya. Oh, bali ni mawazo ambayo nikiaachilia watu wasioelewana wanaelewana, nikiaachilia taasisi isiyofanikiwa inafanikiwa, nikiaachilia kampuni yenye hasara inaanza kutengeneza faida, nikiaachilia watu wasiokuwa na amani wanaisikia faraja. Oh, fanya maombi ya kibali. Oh, fanya maombi ya kibali. Ninakuhakikishia Bwana atakupandisha kwa viwango, bosi wako atakuelewa, marafiki watakuelewa, jamii itakuelewa, utakuwa kimbilio la watu. Bwana Yesu asifiwe. Lazima kufanya maombi ya kibali. Na ndio maana ukisoma katika kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39, hem tupitie kidogo Mwanzo 39 na ule mstari wa 21 mpaka ule mstari wa 23 inasema, lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili, akampa kibali. Nisikilize taratibu, nikupeleke taratibu. Lakini Bwana akawa pamoja na Yusufu, akamfadhili. Jambo la kwanza alimfadhili. Jambo la pili, akampa kibali. Akampa kibali wapi? Machoni pa mkuu wa gereza. Mkuu wa gereza akawatia mkononi mwa Yusufu watu wote waliofungwa waliomo gerezani, na yote yaliyofanyika humo ndiye aliyafanya. Wala mkuu wa gereza hakuangalia neno kinywa, neno lililoko mkononi mwa Yusufu, kwa kuwa Bwana alikuwa pamoja naye. Bwana akayafanikisha yote aliyoyafanya. Huyu mtu yuko gerezani. Gerezani sio mahali salama, sio mahali pa bata, sio mahali pa furaha, lakini humo humo kwenye gereza Bwana anampa kibali. Humo humo kwa watu waliofungwa, kwa watu wenye machozi, kwa watu wenye shida, kwa watu ambao wanaingia gerezani kwa tabu, lakini Yusufu akapewa kibali, na aliyekuwa anasimamia gereza akasema, tangu leo wewe kijana utakuwa unawasimamia wenzako, na utakalolisema ndilo nitakalolitekeleza. Kibali cha Bwana. Kwa hiyo haijalishi maisha ni magumu, haijalishi vitu haviendi, wewe jitamkie, Bwana nifanikishe, ninaomba kibali chako, ninaomba kibali chako. Neno lako utakuwa na kibali, muonekano wako utakuwa na kibali, fadhila za Bwana zitakuja juu yako. Huna haja ya kuwa chawa kwa bosi wako, huna haja ya kuwa mbeba umbea kwa bosi wako ili eti upate kibali. Kuna watu wamekalia madaraka kwa sababu maisha yao ni maisha ya uchawa tu, kwa kuwa maisha yao ni maisha ya umbea, kwa kuwa maisha yao ni maisha ya kuchonganisha watu. Ninasimama kukukemea kwa jina la Yesu. Mungu akusaidie, usiwe chawa, bali ufanyike kuwa kibali cha Bwana. Ndiyo yako ikawe ndiyo na hapana yako ikawe hapana. Haijalishi hiyo hapana inauma kiasi gani, maadamu umeomba neno lako litakalotoka kinywani lifanyike kuwa na kibali. Utakaposema hapana, oh, watu wanapiga makofi. Utakaposema ndio, watu wanapiga makofi. Kwa nini? Kwa sababu Bwana amefanikisha hilo neno. Shida ndo hiyo, inatafuna watu wengi. Anatafuta pendwa yeye peke yake kwenye hilo eneo, wengine wachukiwe. Kama ni fursa za safari hapo kwenye kampuni, hapewe tu mwenyewe per diem, lakini wengine wabakia tu kutegemea mishahara.
Na wengine tu wachonganishwe kwa vitu ambavyo sio sawa sawa. Hicho sio kibali kwa Bwana. Hicho ni kibali ambacho umevishwa na adui, kwa maana unatumika kuwa kama agent. Mwache Bwana akusimamie, akupe portion yako ya faida sawa sawa na kibali cha Bwana, akusafirishe nje ya nchi sawa sawa na kibali cha Bwana, upate maongezeko ya mshahara sawa sawa na kibali cha Bwana, upate marupurupu sawa sawa na kibali cha Bwana. Ndicho hiki ambacho Yusufu alipewa. Na ukifuatilia habari za Yusufu, Mungu alimpa kibali kuanzia hata kwa nyumba ya Potifa. Mambo mengi yakamkumba ya kiuharibifu, lakini Bwana akasema nitakupa kibali mwanangu. Akampa kibali gerezani, akampa kibali kwa Farao, akampa kibali, akafanyika kuwa mtu wa baraka. Ninakuombea kwa Mungu, Mungu akufanye kuwa mtu wa baraka, Mungu akufanye kuwa mtu wa kukubalika, Mungu akufanye kuwa mtu wa kuongezeka. Toto Yesu akaongezeka katika kimo na hekima. Hekima ya Bwana ikaongezeke kwako, hekima ya Bwana ikaongezeke kwako, uwezo wa kimbingu ukaongezeke kwako, akakubalika kwa Mungu, na Mungu akubali maisha yako ya rohoni, na Mungu akubali mwenendo wako, Mungu akubali mwenendo kutembea kwako, Mungu akukubali kila eneo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mabinti ambao hawajaolewa na mnanisikiliza hapa, wao wanatumia mbinu mbalimbali, mbinu mbadala za kukubalika ili wanaume wakiwatazama wakubali. Takuta mwanamke ili akubalike anaweka kucha ndefu, kitazama hujui imetoka wapi. Hata akitaka kula ugali anashindwa namna ya kutoa ugali kwa sababu kucha ni ndefu, ili akubalike aonekane ni mrembo. Sio kibali cha Bwana. Wengine siku hizi wanatengeneza kitu kinaitwa vigodoro, anajiongezea makalio na hipsi ili aonekane kwamba hana kitu cha kumvuta mwanaume. Hicho sio kibali. Wengine wametumia design mbalimbali za kujipamba, na zingine ukizitazama hazina Mungu ndani yake. Unaona kabisa ni fashion na design za kikahaba, ni fashion na design za kipagani. Mimi sikufundishi kwa namna hiyo. Kile kibali cha Bwana kinatafutwa kwenye maombi. Esther akamwambia Mordekai, wakusanye Wayahudi wote waombe kwa siku 3, nami nitaingia kwa mfalme kinyume na utaratibu, na kibali cha Bwana kinifanikishe. Biblia inasema walipoomba, naye Esther alipoingia kinyume na utaratibu, kile kibali cha Bwana kilimfunika. Kwa hiyo huna haja ya kutumia njia ambayo sio sawa. Wewe mjulishe Bwana kwa baada ya kupata huyo mume. Stay to be real, alafu Mungu atakusaidia. Kwa hiyo kuna vitu vitatu nitaviongelea hapa, vitatu au vinne ambavyo vinaweza kuondoa kibali chako au vinaweza kukusaidia kuongeza au kufanikiwa katika kibali chako. Jambo la kwanza, mindset yako, mtazamo wako kwa watu. Unawachukuliaje watu? Mtazamo wako ukiwa chanya kwa watu, ukiwa positive kwa watu, uwe na uhakika wale watu watakukubali. Uwe na uhakika na Mungu atakukubali. Biblia imesema wanaangamia hawa watu, wanakosa maarifa. You have to be having a positive attitude. Positive attitude. Lazima uwe na mtazamo chanya kwa watu. Watu wachukulie vizuri kama walivyo, lakini lazima uombe, lakini lazima uwe na attitude nzuri, namna unavyo smile ukiwa kazini. Sio mtu wa kununa tu. Umekorofishwa na mume wako nyumbani, unaingia na hasira za mume wako kwenye geti la kazi mpaka wafanyakazi. Umeudhiwa na mke wako, ile hasira unapeleka mpaka kwa wafanyakazi wako. No, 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 no. Lazima ubadilishe mtazamo, hata namna unavyozungumza, hata namna unavyosmile, hata namna unavyo reply kwa mtu anavyokuuliza. Hayo yatakuongezea kibali kwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima uwe na mavazi mazuri. Unavaaje? Kuna vitu vingi Tumevikwa nje na Mungu. Unavaa kikahaba kwa mfano, watu wanakutamkia maneno mabaya, alafu katika ulimwengu wa roho yale maneno yanatengeneza mavazi. Kwa hiyo wewe haukubaliki kwa watu, si kwa sababu ni mbaya, ila ni kwa sababu mindset za watu zimesha kutengenezea vazi. Kwa hiyo hautokei kama unavyotakiwa kutokea, unatokea tofauti kwa sababu mfumo wa maisha yako unakupeleka kule. Ninakuombea kwa Mungu akusaidie. Mungu akusaidie upate kuwa na amani na watu wote. Mungu akusaidie upate kuwa na positive mindset. Mungu akusaidie upate kuwa na attitude nzuri. Mungu akusaidie uwe ni mtu wa kuombea kibali chako, maisha yako uwe ni mtu wa kuyaombea. Mungu atakusaidia na Mungu atakufanikisha. Na tuombe. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru Mungu wangu na Mungu wetu uliye mwema tena mtakatifu, Baba yetu mpenzi uishie mahali pa juu penye uweza. Ninakushukuru kwa kuwa wewe tunapokuomba unatusikia na unatupa kibali. Ninamwombea kibali huyu anayenisikiliza, mwanamke huyu, baba huyu, mtoto huyu, kijana huyu wa kike na wa kiume, na huyu ambaye anapitia kwenye mazingira ya machozi na maumivu, ukamkumbuke na kumpa kibali chako. Neema yako ikamtambulishe kwa upya, ili heshima na enzi na mamlaka na nguvu na vyote vizidi kuwa juu yake, na kibali cha Bwana kikamfunike. Ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu akubariki sana. Endelea kutufuatilia kwenye channel yetu, endelea kusubscribe, kutuma link yetu mahali mahali kama umebarikiwa na mahubiri haya, lakini pia kucomment, lakini pia endelea kushiriki nasi katika huduma mbalimbali tunazozitangaza kwenye channel yetu na kwenye ofisi yetu. Na Mungu akubariki. Enenda kwa amani ya Bwana. Amen.